This is WANJIRU-USA OFFICIAL. Karibuni sana. Hey, watu waingie, watu waingie. Yeah, pata kushare hii live, pata kushare, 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 kuingia, kujoin. Yes, yeah, join and like the video. Kulike the video ni kutap tap. Tunaelewana? Eni. Niko hapa. Niko hapa. Mama yenu ameingia, mama wa connection. Ama ni aje? Yes. Felix Magotsi. Yeah, eh. Hebu niwachangamkie aka Mzai. Jelly Ann, how are you? Ziyambula. Charles, the Dreamer. Joy, how are you? Yobla Blayo, I remember you, Yobla. Elijah Kanyi, how are you? Yes, Kahiga Davis. Aki, I hope this will behave because literally right now, sijui kwa nini nataka kuwa black. You know, niko mahali nje, kuna jua, kuna jua kiasi. Hey, Yobla Blayo anauliza how is USA? It is cool, it's hot. Yes, Mr. Life Changer anasema very beautiful today. Kuko sawa lakini bado temperature ziko juu. Saa hizi sijui kama imeingia kuzima nini. Kuna vile imekaa dark dark. Hata sijui mimi siwaoni. Ha? Siwaoni. Sijui sasa ni mwangaza imefanya nini? Ha? Sijui nini imeaffect. I really don't know. Hey, hizi live bwana. Wakati unafanyia nje sometimes. Yeah, zinaleta shida. Tutajaribu tu ama ni aje? Hi Mr. Life Changer, how are you? Yes, ndio nimeingia. Yes, what time is it right now, guys? Right now it's allowed 1 120 something. Kwa nini hata sioni saa? Hai, bwana, bwana. Oh, 124. 120 nakwambia we, leo ni mwecheche. 1:24 p.m. Friday live. Yes. Karibuni, this is WANJIRU-USA OFFICIAL. K Citizen ingia. Kuna vile watu wanasuggestiwa hapa. Dorcas Chege ingia. Elijah anasema hapo Kenya ni 8:24. Yes, 8:24 masaa ya jioni. Hii ni masaa mzuri sana, si ndio? Naomi Shilo anasema very smart. Purity, how are you? Anoto. Nitang'ang'ana tu lakini lazima hii life tuifanye ama ni aje? Eni Jabi, Sylvester Chuba, how are you? K Citizen anasema Wanjiru, nipe connection hata kama ni shosh kibogoyo. Meno tutalia. Tutalia yangu. Tutalia yangu.
Mommy, Need to connect the Wi-Fi password.
Yes. I don't have it here, sweetheart. You wanna do what search? Thank you. Do what search?
I need to Wi-Fi.
Do what search, sweetheart?
I want to Wi-Fi.
I don't have the Wi-Fi, Baba. So we talked about it. Guy. Hey, nani, McQueen. McQueen, hebu tuma tena tuko host na wewe. Seriously. Tuma tena. Nimeona suggestion tuko host. Ni sawa tu. Hai, mnipe mtu. Ah, we wacha Croy. Croy wa mkada, we wacha. Ti sasa unakujaga kutisha watu hapa. Purity anasema I like your dress. Tuma tena invite hiyo nani, McQueen. Tuko host na wewe. Maana nikiwa na kijana hapa mnaona anaanza tu, anaanza, ananiitisha wifi ndio tuko nje. Hapa hakuna wifi. Oh my goodness, Kisi baba. Anasema you pretty. Asante sana. Haishi, wanasemaje lottery? Sijui ilinyamazisha tu. Mimi sijaisikia kitu, nikisikia nitawaambia. Lakini hiyo maneno ni kama imenyamaza for now. Anto anasema auntie hunisalimiki. Ah, how are you? Nimesalimika. Wesh, how are you? Shilo Wasta. Karibuni sana ni watu ati ni connect na mamas. Watu wananiambia I look wow. Thank you.
Alright, King of Udaku ndiye anaingia. Yes, asanti sana kwa wale ambao wanafurahia, wanasema I look good, you love my pretty dress. Hii ni ya summer. Eni, maana kuna joto. Eni, watu wa like hii video, watu wa like hii video, watu wa share hii video sana. Mimi niko na habari moto moto. Tunaelewana? Niko na habari. Kwanza nataka kuachilia habari saa hizi moto moto. Leo kuna time nilikuwa nasikia kama nitakaa chini kwanza niingie hii live. Niseme ile yote ilikuwa inanisumbua initoke. Watu wa like hii video na mshare, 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 mshare. Na unifuate na watu wanifuate, wanifuate, unifuate. Let me tell you guys, nikirealize wewe unakujaga kwa hii platform yangu, unaingia kwa video, wewe unaandika story yako hapo na hujafuata host, una shida ukijirudia. Hi Ken Galgalo, aki nilikuwa nimekutafuta niku nini nikufollow nikakukosa, sijui kwa nini it was so hard to find you, but now I got you. Ken Galgalo, na sikuwa nakumbuka spelling ya jina Galgalo, najaribu, at least I was remembering Ken with the double N. Sasa unajua ulituchangamkia hapa sana mzuri na voice yako. The voice was just voicing. How is the soccer going for you? Anyway, saa hizi ni mambo ya kuconnect. And thank you for following me. Safrina Leni. Safrina, by the way, Mresh Safrina, ulifungua account ingine? Maana kuna account natakaga kuuliza because I know people open accounts na vitu za na profile za watu. Eni, Unaona? Ulifungua ingine? Eh? Kwa sababu kuna account niliona, sijui kama ni yako, nikaona ni mpya. I really wanted to confirm. Make sure you let me know. Okay. Eni. Safrina, yes mama, niko na ingine. Oh, nice. That's good. All right guys. Kuongea ukweli, nilikuwa nafikiria ninajisaidia kuturn hivi. Kuturn. I'm telling you, I thought that I am helping myself to position this car, but I am struggling right now kuwaona ni juu ya heat na mwangaza na sijui nini. Guys, seriously. Eh? This is serious, but oh man. Sasa najua nimeingia hapa, hey. Eh? Ni yeah, itabidi maybe at some point itabidi nigeuze gari yangu hivi ili niweze kuwaona, but sitaki saa hizi kukata kama sijafika 30 minutes. This video live will not count for me kama nilikuwa live, kama nikienda only less than 30 minutes, lakini saa hizi ni nyinyi mnaniona tu, kuwaona ni gumu kwa sababu nimerealize sasa ninaona giza. This is very serious. Anyway, oh my goodness, na venye sitaki kutoka hapa. Thank you so much for those who are following me. Eni, asanteni sana. Na washukuru nyinyi wote. Endeleeni kushare. Nataka kuwavaibia kidogo kwa hii live. Alafu nitageuza hii gari na sitageuza nikiwa live. Tunaelewana? Lakini saa hizi kwanza tu niwachangamkie hapa messages zenu. Yes. Ah, this is not good. You gi mtu anafanya aje ndio una connect na kazi? Hey, sasa wewe. Ha, ai ai. Mureithi. 36 years single and searching, looking for a lady 25 to 32 years. Are you single and searching, guys? This platform nowadays is about that. Mambo ya kazi. Here, sweetie. Where? Here. Yes. Mambo ya kazi hapa mimi sijui. Sasa mnataka niwaambie nini ingine? Ha? Eh, hai hai. Hapa mimi naongelelea mambo ya Mureshi na Morio. Kwa hivyo kama unataka kazi labda si hii platform saa hizi. Holy moly. Holy moly. Ha, hai hai. Ni hiyo tu nimesema. Eni? Ni hiyo tu nimesema. Mehe mehe mehe. Gatonye wa Mbũgua aka Galaudi. Mehe mehe mehe. Unasema nisi mehe mehe mehe. Kai mpaka wazee Muri usema mehe mehe mehe. Oye yai. Msweta mam, nipe mtu. Nipe mresh. Hapa unakujaga unajiongea, alafu unapata mtu.
Niko na habari moto moto nitakuwa nawaletea. I want to make sure nitageuza hii gari nitafute mahali because right now I'm not able even to see the messages well. Tunaelewana? He, mehe mehe mehe. Aha, Lin, naona unasema pandisha mimi, nitakupandisha not now, lazima nigeuze hii gari yangu. Tunaelewana? Maana sitaweza kuona kile inaendelea venye imekaa. Yes. Oh, nipe mtu basi niko 21. Wewe, sikizeni niwaambie, if you're single and searching, you know very well you are not in another relationship. This is your platform. You come here, you follow the host. Alafu unasema up me. Unakuja hapa juu unajiongea. Tunaelewana? Unajiongea. Unatuambia miaka yako, unatuambia kwenye uko, unatuambia wewe uko na watoto wangapi. Ama wewe uko single, never married, no kid. Unatuambia kastori yako kidogo. Unatuambia wewe unapenda, wewe ni mtu wa aina gani? Wewe ni mtu ambaye anapenda raha kiasi gani? Ni mtu wa partying, ni mtu wa moja mbili tatu, ni mtu wa kanisa, ni mtu ameokoka. Unatuambia stori yako ili uweze kuconnect na your type. Tunaelewana? Sasa nakupatia inaitagwa nini? Inaitagwa form. Nakupatia form ya hapa. This is WANJIRU USA official, guys. And because you are seeing me, if you're serious, serious, serious that you are looking for someone to connect with, to see, to go and get to know each other. Mwende mujuane, mujue. Sisi tunaweza lime, tunaweza vibe, tunaweza align goals. Tunaelewana? Eh? Sasa hii ni connection stage. Una connect hapa uende ujue mtu vizuri. Hau connect hapa uende uanze kuambia mtu akutumie picha zako ukiwa nude. Hau connect hapa uende uambie mtu akutumie pesa. Hiyo mambo si hiyo mimi hufanya hapa. Tunaelewana? I think I'm one lady mwenye labda udaku mimi sinaga sana, but I'm happy that the king of udaku is here, na king of udaku anaweza tusaidia tunapata udaku once in a while. This is a ministry, guys. As many who have been following me will know, yes, this is a ministry, and anyone who come here to play around and to joke, they really don't belong to this platform. I have people who are following me because they have chosen to do that, because they are learning and they are benefiting from what we are doing here. There are others who have been watching me and they don't care to follow the host. That is up to you. Maybe you don't believe in me, and so don't believe that even you can connect here. Because if you don't believe with the host, then it will be too hard for you even to find your rib here. Your rib. Mehe, mehe, mehe. Me, I like that. This is social media platform, guys. I have come from far to get to where I am and even to get to be talking what I am talking today. Hi, guys. This is WANJIRU USA official. Yes. All right. Mimi leo ninajitayarisha kutoka moto ya blue. Leo natoka moto ya blue. Leo sitoki ya orange. Leo nitatoka ya blue. Kwa hivyo nataka ushare hii live sana. Maana hatuwezi endeleza hii show wakati watu wengine wanakuja hapa, wengine wanajiongea, wengine wanafikiria ni chance yao ya wamepata wa behave vile wanataka. Tunaelewana? Yaani ndio namwambia leo nitatoka ya blue. Hi Stella Kihonge, how are you? Hi, nataka mtu. Mimi ni mjane wa 3 girls. Huyo ni favored Koi. Anuruli anasema madhe. Wewe ati uhoro. We Anuruli. Wewe kweli ni Anuruli. Hata hujanifuata wewe ni Morio, si ndio? Wewe uko miaka ngapi madhe? Hebu niite jina mzuri, sema mam. Madhe inafanya mimi mzee sana. Mimi ni madhe. We, madhe ni jina old fashion. Madhe. Me, if you want to respect me, yes, I know I could be your mom. Say mom. Don't say ati madhe. Wewe. Madhe ni ati uhoro. Wewe, Morio. Na kwanza hujanifollow. I usually know. Sasa wewe ndio umekutilia mimi nikiongea mara yako ya kwanza ama ni aje?
Hebu ni follow kwanza, alafu tuongee mambo ingine. Unruly. Hiyo jina kwanza umejipatia ati Unruly. Unruly. Yaani we ni mtu ambaye hawezi rulika. Guy. Hey, Joseph Mwangi, how are you? Oh yeah. Unanikalia 25. Angalia. Mimi nakukalia na Unruly, sikia venye Unruly anasema. Mimi nakukalia 25 na unaniita madhe. Madhe wanakuwega 25. Wewe. Mimi ni mamako. Sasa wewe nimejua. Unanikalia 25. Hi, Mr. Man. Yes, hi, ma'am. Let me tell you guys. Eh? Unajua, let me tell you. Nimekuja kuwavaibia na pia ye, na mehe mehe nyingi. Si kuna mtu ameingia hapa akasema mehe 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 mule morio. Eh, utajipanga morio. Eh, utajipanga. Tunaelewana? Oh yes, Mr. Man, how are you? Shilo Kadadi. Ngauka na mitheko. King of Udaku leo host na kumezea mate umeiva na aki. Oh yeah. King of Udaku. Hiyo ndio udaku unatuletea hapa. Sawa. Eh? Shilo anasema hi love. Muriithi 36 years single and searching looking for a lady 25 to 32 years. Mimi ni wa mlima. Yes, mtu akijiongea hivyo guys, wewe ukiwa mserious unamwangalia, unaangalia profile yake, unaona vile anajipresent. Asanti sana kwa wale wanani gift, asanti kwa wale ambao wanafanya nini? Wana like hii video. Tunaelekea 5.9K, 6K, yes, 6K likes, si ndio? Yani endelea kulike. Asanti sana Andruli. Karibu sana katika familia hii. Morio. Ni Morio, si ndio? Ni wewe ni Morio. Mimi ni mam. The boys will be. Thank you for following this live. Unaweza nieka umeiva. Yani leo mnaona tu nimeiva, nimeiva. Mama yenu ameiva. Mama yenu. Junior boy, hi ni aje? Guys, we are preparing for connection. We are preparing for connection. I'm seriously preparing for connection. And I have told you that I have the way I have positioned myself today, kuna vile niko na shida ya kuwaona vizuri, so I'm going to geuza geuza, si ndio? Nitageuza soon, na alafu nikigeuza ujue sasa ukae ukiwa ready, ukuje ujiongee. Tunaelewana? Ukuje ujiongee, watu wangu, ukuje ujiongee. Eni, yes. Hapa ni ujiongee. Sasa usishinde ukishindwa kujiongea na unataka mtu. Ukishindwa kujiongea wewe, ujue mtu kupata itakuwa gumu hapa. Hapa ni platform ambayo lazima ujiongee, usifiche sura. Ukificha sura yako, hakuna mtu ataconnect na mtu ameficha sura. Tunaelewana? Ni lazima ukae kama mimi. Yaani onekana, hebu watu waone umeiva kama host. Naomi Shiro anasema 44 years, widowed with three girls, teenagers, looking for a 45 years and above Morio. That is Naomi Shiro. Alafu Geso Geso Noyudo, toa chai mam. Ninatoa, ninatoa, nitatoa. Junior boy. Sijui. Esi Waboji, hi. Eh? Yo yo, eh? Kama mimi. Eh. Precious 45 from Kenya. Karibuni sana. Yes. Oh yes. Yeah, I'm WANJIRU-USA OFFICIAL, guys. Let us pray as we continue with this life. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu ya hii time ambayo umenipatia niweze kuja hapa, niweze kuzungumza na hawa watu wengi ambao wananifuatilia. Wengine sijai waona, wengine wanaingia kwa hii platform, wanakutana na video zangu. I have not even met all of them. Maybe I will even never met some of them. But they see me, they talk. Oh Lord, I thank you because of this time and opportunity you have given me to be in this life.
There are good people here and there are others who need you. Who need you more, Lord. I pray and I ask that God, you will take over in this show, in this platform. No evil, no demon. Mapepo yote ambayo inakujaga kuzurura huku kwa TikTok isipitie hapa na kuleta mashida yake, itoroke kabisa, because I am a woman of God. I am here for a specific reason and a specific season, and I have to do that which you want me to do at this time. Have mercy on me, Lord. Give me wisdom. Give me knowledge. Hold my tongue and my thoughts. Let me say that which you want me to say. I believe in you, O Lord, that the moment we are going to be here, those who are serious and genuine, they will find that which they want from this platform. I know there are people here who talk things and I even broke them because they don't belong here. I ask that you will take over. There are some ladies here who really want and they are seeking serious relationship. There are some serious gentlemen here who really want to connect with their life partners. I know Satan from the beginning always fight relationships and good marriages, but they will prevail because you want that. Have mercy on us, Lord. In Jesus' name I pray. Amen. Sema amen. Sema amen. Nita sema amen. Sema amen, guys. Nimemaliza. Yes, if for those who don't know me, I'm WANJIRU-USA OFFICIAL. I don't hide myself in any way. There are people probably who know me from the word go. Back, sweetie, back. There are people who know me outside of this platform. I am who I am. I have not come to talk here because I don't have anything else to do. I have come here because I don't know how I started talking about this and now it's becoming something. Because people are in need, people are in need of connection. I've had people here who want to connect. And I know there are people here who are not serious, but they have no space here. Thank you for those who have followed me. Thank you for those who like me. Thank you for those who just, they are happy to see me. Maneno ndio hii. Kama wewe unasikia hii space si yako, please, enda salama. Nimeshangaa vile Mungu anaweza leta watu from nowhere wakuje wafuate mtu. Unajua mimi ninaonaga watu wakinifuata siwajui. And I have had stories here of so many people. Yes, I read stories. Some people trust me with their serious stories. Zingine za sili wananiambia kwa sababu wanaamini WANJIRU. Kama unaniamini, it will work for you here. Kama huamini, please enda. Usilete maneno baya hapa, usilete disrespective language. AI hapa inasema a life matchmaking session for single people. Share your height and age. Wa! Eni hapa ukiingia ni unaingia ukijua ya kwamba if you know what you really want, kama wewe unajua kabisa kabisa you are really seriously single and searching and you really looking to connect with someone, this is your right space. This is your light, light space. Maneno ndio hiyo. Yes. So I take dominion right now because God gave me dominion here. I take it now. And this is my space. And I ask you guys to love it. For those who like here, just stay here and talk your stories. Talk your stories. Somebody out there who is serious like you will connect with you. Tunaelewana? Yes. Na mtu wa kucheza hapa haendagi far. Have you guys who have been following here, you know very well. Any person who have been come here kucheza kucheza hawaendagi far. They just turu, wanaendaga wanapotea. Tunaelewana? Eni, tunaelewana watu wangu? Yes. Oh yes. So I'm actually talking a little bit. I'm talking a little bit because I want to try to switch my camera. The positioning is not allowing me to see well from this angle.
But I'll be turning this position. Iko nasema hivi. Anyone here who come joking, playing aloud, they don't go far. If you come here, hata ukijiogea hapa, ujiogee, unaweza jiogea tufikirie wewe unaotuambia ukweli, lakini in the long run you will not go far before uongo wako ujulikane. Na hiyo inakuaga kitu yenye iko. So I am happy that you are here. I am happy that people are sharing their stories. Guys, I do share short videos mostly every day. Uwe ukiangalia zile videos, uwe ukichangamkia zile video na kuacha story yako hapa. Jiogee, wacha tu kusema hello, single and searching. That is not enough, guys. That is not enough. Let us give an outstanding story yenye itaelezea mtu wewe ni mtu wa aina gani hata before wakuone unakaaje. Tunaelewana? Stori yako ya kujiogea, tuambie miaka yako, tuambie kwenye uko located county gani, uko located state gani, uko located country gani, uko wapi wewe? Be honest. Wewe ni mtu wa aina gani? Temperament yako ni gani? Are you an introvert? Wewe ni mtu wa kujiogea sana? Wewe ni mtu mpole? Wewe ni mtu wa aina gani? Tuambie mambo inahusiana na anger. Anger ni makasiriko, bitterness. Wewe, how do you handle anger in your life? Maana watu wengi wanakosana katika ma relationship juu ya anger. Wewe huhandle anger aje? So in here, I want you first of all, even before you tell us who you want, before utuambie mi nataka Mori wako hivi, mi nataka Mresha ako hivi, tuambie kidogo kukuhusu. Hebu tukujue kidogo, we ni mtu wa aina gani? Na usifiche, usifiche sura. Kama we ni Mresh, usifiche watoto wako. Hata kama uko na 10, sema mimi niko na 10 and I'm looking for Morio. Morio, watoto ni baraka. Kwa sababu ukidanganya hapa, watoto siku moja hakuna vile utaficha mtoto forever. Utadanganya mtu hapa connect na wewe, akienda realize ya kwamba ulimdanganya, hiyo relationship imeisha na imeishia hapo. Kwa nini? Because one of the most foundation pillar ya relationship ni honesty. Honesty. Honesty, truthfulness ikiisha. Let me tell you, if you cheat today, if you lie today, when you are connecting here, that person will not trust you any longer. They can't. And I'm telling you for sure, they can't. Tunaelewana? Eni. So, naongea hii mambo yote maana ni mambo ambayo naonaga kwa hii platform. Jana tulikuwa na Morio ambaye alijiogea, Morio ambaye ako hapa USA, aliconnect hapa like 3 months ago. Hapa tu akapata, na alikuwa serious. Kuna video nimeshare akiongea yesterday's video, short videos. Akakuja hapa tu akaconnect na Mresh ako Kenya. Na alikuwa serious, alikuwa amempangia vile atakuja ya mjoin. Morio ambaye amejiweza, amebarikiwa na njia moja na nyingine. Yeye ni widower. Lakini Mresh alimdanganya ati yeye ako na mtoto mmoja na kumbe ako na watatu. Sasa Morio after kudate, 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 akakuja kurealize Mresh amemdanganya. What do you think? There and there is gone. It's gone. Na yani anasema saa hizi he want to heal. Yeye anataka kupona maana amesikia akiwa heartbroken. Why? Because alikuwa amefikiria sasa hapa. Alisema alikuwa anataka ajioshee wake from Kenya. Kumbe Mresh alimdanganya. Don't hide your kids, guys. Mwaresh, msifiche watoto. Watoto ni baraka. Mtu akikupenda hapa atakupenda kwa sababu ya vile uko. Watoto watakuwa wataenda zao. Tunaelewana? Kwa hivyo ukificha watoto, shauri yako, utapoteza your blessing. Who knows? And it is so bad and bad ukifanya hivyo. Tunaelewana? Yeni? Ai, ai, ai. All right. This is WANJIRU-USA Official. Mko sawa? Yes, I want to speak to those who don't hear Swahili. Swahili is a language that we use in some of the East African countries, like Rwanda's, Congo, some Congolese speak Swahili, Kenya. Gathoni Gichinga, how are you? Yes, Tanzania, you know. Yes, not all people who follow me probably could be hearing Swahili, but I want to speak also to those who hear English a little bit and or more. If you come from US, if you're passing by here, this is a platform of connection. Yes, and my Waresh here, they have been, Muresh is a beautiful lady. Morio, these are terminologies I use here. Morio is a gentleman. So here we connect gentlemen with beautiful ladies. Are we together? Yes. Somebody is saying that I am curious to see how New York is outside. You know, New York is big. This is just a small city. I live in a small city, not big. I'm in Capital Region of New York. This is a small city. It is just an okay. Right now it's very beautiful because it's summer. Yes, it is summer. So it is the trees right now are green. Very beautiful, very beautiful. During winter, all the trees, most of the trees, apart from the evergreen, they shed their leaves and they become dry. They appear dry like. But that's how they survive the winter. But over summer, that is from April, May, June, July, August, all the way to October there, the trees are very beautiful. They are right now, they are green, nearing around fall begin around maybe August. The trees will start, some of them start changing colors. We have all shades. Beautiful. Here we talk of seasons. Seasons, very distinctive seasons. Hai watu wa US. Kwa sababu ya wale ambao hawako US, ndio naongeaga hii mambo. Ama ni aje? Wanjiru, ni nchi gani hii jana inakaa mchana? Je, hii nchi inaitwa America. Hapa tuko mchana saa hizi. It is exactly 1:53. Hapa ni New York. 1:53 p.m. Yes. Thank you so much for those who are getting in, those who are sharing, those who are liking this video. I am so happy, guys. I am so happy. I am so happy. Guys, I really want to turn. I wish it can rain. Yeah, they were predicting rain, and I am happy if it rain a little bit. Ili itengeneze weather. Saa hizi ni kuwarm, ni kuhot. Tunaelekea leo si kubaya sana. Yesterday it was a bit hot. Yesterday I could not do my live outside because I could not tolerate even the heat in the car. Yes, but today it's a bit better. We are below 30 degrees Celsius for those who use centigrade. Yes, lakini ni 80 something degree Fahrenheit hapa. Ikigonga night it is too hot to be outside. You can dehydrate. There are some states that they have 3 digits of temperature, which is very hot. Some heat, if it comes as a heat wave, it can be dangerous. Some people lose their life in this kind of heat. Today is good, but there are some states where it can be extremely be hot. Tunaelewana, na watu wanaweza poteza maisha yao wasipojikinga kutokana na miaga ya heat na wasipokunywa maji. Hebu kwanza nitafute maji yangu. Ama ni aje? Mambo ni hiyo. Otherwise, mko wazima? Sijui kama nigeuze, guys, you know I've been doing this live previously, kama nimeface hii direction na ndivyo nataka kufanya, maana I'm not sure about this. So I'm going, I know you are here, you guys, you are following. Nataka kuzima hii live, nitaingia tena.